Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sasa tuanze na Twaha Kiduku.
Yuko tayari?
Yupo tayari kwenye laini. Twaha Kiduku kutoka Morogoro, unasemaje?
Ah, okay.
Hebu tuambie kauli yako ya kumtaka Hassan Mwakinyo ipoje?
Zaidi na zaidi Watanzania wamechoka maneno, kila siku maneno, Watanzania wamechoka. Kwa hiyo tuwape Watanzania kile kitu wanachokihitaji.
Unaamini upo tayari kupambana na Hassan Mwakinyo? Kitu gani ambacho umezingatia wakati huu pengine?
Unanisikia?
Ndio.
Sio kuitaka kwa sababu yeye sasa hivi ana uhitaji wa kupigana na mimi, sawa? Kwa hiyo na mimi ndio nimeongea kwenye clip, nishasema niko tayari. Kwa hiyo ni yeye tu kuhusu, mimi sitaki maongezi mambo mengi, yeye kwa zaidi atusaini tuonyeshe Tanzania burudani. Basi hiyo ndio kubwa.
Pambano hata likifanyika Tanga upo tayari?
Mimi niko tayari kokote, kokote.
Kwa hiyo unataka kukomesha maneno ya Mwakinyo.
Nataka tupigane, Watanzania waone kile kitu walichokitaka muda mrefu, basi hivyo.
Kwa namna ambavyo ulivyocheza mapambano yako mawili ya mwisho, unafikiri unaweza kumudu Hassan Mwakinyo?
Babu, unanisikia babu?
Ndio.
Tusaini mimi na Mwakinyo. Watanzania wataona burudani
Kama pambano pengine ungependa lifanyike lini?
siku yoyote.
Muda wowote, mkoa wowote, jabu ziongee. Sawa, hebu peleka kwa ujumbe kwa mashabiki wako sasa.
Kikubwa zaidi mashabiki wangu na mashabiki wa Hassan Mwakinyo wanahitaji kuona burudani baina yangu mimi na Hassan. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwa upande wangu mimi niko tayari. Kwa hiyo yeye tu apunguze tu maneno, tusaini, basi Watanzania waone burudani. Asante sana.
Maneno haya yamekuwa yakikutia hasira kidogo.
Hamna cha hasira, hasira wapi?
Hamna hasira? Sawa, si tukushukuru sana Twaha Kiduku na anasema hakuna hasira wala nini.
Hakuna hasira eh? Naye Mwakinyo anazungumza kwa hisani ya Star Times.
Yuko Hassan Mwakinyo hapa. Ndio.
Anazungumza Hassan Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo yuko kwenye line, umemsikia Twaha Kiduku Hassan Mwakinyo?
Mimi sina cha kusema, sina cha kusema wala sina cha kuongezea. Kwa watu wake mabosi zake waje walete mzigo, mchezo upigwe. Sasa mimi nitasema sitakuwa mambo ya kike kutupiana maneno. Yeye alishaongea zamani, kapiga makelele sana, kajibiwa. Kujibiwa na kashiwa vipi? Mabosi zake waweke hela. Sasa mimi nitatoa neno gani tena la kuongea? Itakuwa ni wanawake tunakutana sasa, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwenye hili swala bwana, mabosi waweke hela kama afanya kazi, sio mtu muhimu kwangu na wala simfikirii. Ni jambo tu ambalo nilitaka kuonyesha washabiki wake kwamba niambie mtu kama watu wengine.
Mzigo kiasi gani hivi ambao pengine ukiwekwa uko
Sasa mimi sijawahi kupigana pambano hata 50,000 nikalinaje hadharani kama hivyo. Hiyo sio heshima kwangu.
kwa hivyo uko tayari kupambana na Twaha Kiduku sasa?
Au mpaka nishike msafu ndo nitaaminika niko tayari.
Uthibitishe hapa, upo tayari kupambana na Twaha Kiduku?
Hayo unayaongezea nini bwana? Sijawahi kukubali pambano kwa kushika msafu. Na pambano yote nakubali kwa kusema maneno. Kama nilikataa kwa mdomo, nikubali kwa mdomo. Inawezekana ifanyike, haiwezekani basi. Sidhani mtu aone kama
Sawa. Twaha Kiduku amesema yupo tayari pambano lifanyike sehemu yoyote hata mkoani Tanga.
hata kwa mbinguni nitakwenda kupigana.
Asante, asante sana Hassan Mwakinyo kutoka Tanga.
Hassan Mwakinyo Mdigo. Eh?
Asante na tunakushukuru, tutaungana kesho katika makao makuu ya michezo. Hassan Mwakinyo amerudisha jabu kwa Twaha Kiduku.
Na hii
Au tuongee na Twaha Kiduku tena. Umemsikia Hassan Mwakinyo?
nimemsikia yuko tayari kupigana hata mbinguni.
Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo ilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technical knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye mwili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mamangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana.
Kila mikanda inapotangazwa au shirika la mkanda huwa lina taratibu, sheria na kanuni zake zinazotakiwa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.